Mfano labda Simba anavaa jezi nyekundu, yupo uwanja wa nyumbani kwa maana ya KMC Complex ambao ndo anatumia kama uwanja wake wa nyumbani.
Migongano. Mhm.
Yes.
Mhm.
Yeye akiamua leo mimi navaa jezi nyeupe, yeye ndo mwenye neno la mwisho kwamba mimi hata kama nipo nyumbani navaa jezi nyeupe, wewe mgeni ndo itabidi uhangaike kutafuta jezi nyingine ya kuvaa.
Mwenye mamlaka.
Ina maana hivi vitu vyote walikuwa hawajui.
Na hiki ndo wanajua. Kwa mfano, issue Arsenal na Tottenham simetokea, wanacheza mechi kesho kutwa.
Basi makosa ni yao.
Mhm.
Arsenal wanatakiwa kubadilisha jezi. Hawaruhusiwi kuvaa jezi nyekundu kwa sababu moja.
Kabisa.
Cha kwanza, jezi nyekundu inaonekana na mistari meupe mingi zaidi, inaonekana kwa wingi zaidi rangi nyeupe. Sasa Tottenham Hotspur jezi yao wanaotumia ni nyeupe. Kwa hiyo wao Arsenal ndo wanaruhusiwa kubadilisha nini?
Ni ambayo wageni hao.
Jezi. Umenielewa?
Wanalazimishwa.
Wageni.
Wanalazimishwa kubadili jezi.
Watavaa jezi nyeusi.
Of course.
Mgeni ni nani? Ni Arsenal.
Mgeni ni
Mgeni ni Arsenal.
Ndio inabidi abadilishe.
Arsenal. Kwa hiyo hii Ken Gold.
Okay, nimekumbuka kuna msimu mmoja ligi kuu soka Tanzania bara. Alikuwa ni Tanzania Prisons.
Yes.
Wapo Sumbawanga, Nelson Mandela. Ameenda kule Kagera Sugar, nakumbuka ile game.
Na Kagera nao wana jezi zinazofanana na Tanzania Prisons.
So umeona kilichofanyika wale Kagera ni kwamba ikabidi wabadili jezi.
Wote wana jezi za kijani hapa.
Na
Maana aliwaomba kwanza Prison. Bwana, ndugu zetu tunaomba bwana mbadili nini jezi.
Jezi, yeah.
Zisitaje issue za budget nini na nini. Sisi hatutaki kuingia sokoni, tuna jezi nyingine. Budget hiyo tunataka tuwekeze huku kwetu, tuendelee na maisha mengine. Prison waligoma.
Watu waliingia mtaani nakumbuka.
Waligoma. Waliingia bwana Kagera
Wakaenda
Waliingia mtaani wakachukua
mtaani.
kutafuta soksi za 2500.
jezi.
Tafuta jezi zile.
Hiyo game ilikuwa hapa nyumba, hapa Sokoine?
Ah no, Mandela
Ilikuwa away.
Mandela,
Nelson Mandela.
Sumbawanga kipindi hicho
Sumbawanga
Ah,
Tanzania Prisons
Nelson
kipindi kile Tanzania
Sumbawanga.
alihama.
Prisons huko kule.
Wameenda kule. Kwa hiyo wajomba wameenda kule mtaani.
Unataka kusema ameenda kambi?
Wameenda mtaani kule wamenunua nini? Jezi za juu. Jezi za juu bwana wamenunua ambazo zinaendana na jezi yao of course ya tatu.
Ya tatu.
Bukta akavaa zile zile. Lakini kesi ambayo ikawepo, hizo jezi ambazo mmenunua for emergency hazina main sponsor. Hazina watu wa TV rights.
Sahihi.
Umeona hiyo kesi nyingine?
Ikapo hiyo kesi.
Mnawanufaisha vipi hao wengine, co-sponsors na wengineo? Kwa ile kesi ikaonekana kwamba Prison wao waligoma. Sasa hata hapa inawezekana KenGold walikuwa wameshashauriwa. Lakini washapiga simu kule. Tala huyo au usibadilishe moja kwa moja.
Lakini Bleni, yani mimi nimekuelewa, lakini kuna issue moja hapa, hii ni kesi kubwa sana.
Umeelewa lakini? Kuna mengine pale alizungumzwa kwamba mkibadilisha tu mmepigwa game hiyo.
Ah, sawa, hayo ni mambo ya kiufundi, ila hii ni kesi nyingine ujue, kwa sababu KenGold mimi nafikiri au Elisha KenGold walishatambua kwamba sisi tenda ya issue ambayo tumempa tenda mtu wa kutengeneza jezi tayari ameshatucheleweshea.
Sasa wenyewe si wamepigwa tena. Au jezi zilikuwa zimelala kwa mtaalamu.
Why tusitafute option nyingine ya kuwa na jezi ambayo ni third kit kwa hizi hizi ambazo tulizonazo? Kama tutasafiri away, tuwe na hiyo third kit ambayo ikitokea changamoto kama hii haitatuathiri.
Haya bwana. Mohamed.